Zama zimebadilika, tuendene na wakati huu, wakati wa vijana. Mashabiki ukiangalia wanaojaa uwanjani wengi ni vijana. Ina maana zama zishafanyaje? Zimebadilika, inabidi tuendeni na wakati. Mimi nakujaga kujifunza vitu vingi sana. Alafu baadaye nikirudi kwenye maiki nawapa madini na nashukuru Mungu ananipenda. Kwenye kitu ambacho watu hawaamini, mimi viongozi na mashabiki wananipenda na wanatumiaga mimi kama chambo kuangalia burudani kama hizi, na wapa elimu wanaipokea. Kwa hapa niko darasani pia. Yeah.
Ukitoka hapo unapeleka
Kama kawaida mimi si shushushu. Bana, sherehe imefana au imeboa?
kwa kaza kwa kuiba tu.
Umbea sisi wewe.
Jina lako ligandishi.
Umefuatilia issue ya Yusuf Kagoma?
Nimeisikia. Imenihuzunisha sana.
Kwa nini imekuhuzunisha mcho?
Inauma. Inauma. Unajua Kagoma ni mzawa. Ushanielewa, ni mchezaji wa nyumbani, ni Mtanzania. Kagoma akifanya vizuri ni zao la timu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo ningetamani kuona Watanzania wote tunaungana kuwaomba wananchi walegeze kidogo, Kagoma aendelee na maisha yake ya mpira, kwa sababu Kagoma hata aseme alisaini sijui nini, ulisaini. Yaani ule sio mkataba wa nyumba bro. Ule sio nyumba, ule ni mkataba wa mpira. Ulisaini, ulisaini. Na mikataba ya mpira ni fingerprint.
Ndio.
Iwe sijui ni Young, sijui nini nini, lazima uweke fingerprint. Kwa I believe alisaini. Kwa hiyo ni huruma tu ya wananchi. Mimi bado niko nao kumwombea kijana wetu, wamsamehe. Yaani kitakachomuokoa yule bwana mdogo acheze ni msamaha. Otherwise atakaa benchi hadi kesi iamuliwe. Na kesi, mchezaji akiwa na kesi achezi, atakaa benchi. Kwa hiyo
Lakini Simba kamtumia
ile pale TFF wakabalance mipango. Mambo ya kubalance mambo za kabalance, kesi isiwepo. Kwa hiyo mimi Kagoma kikweli inaniuma sana kwa sababu ni Mtanzania, ni mzawa. Anapokaa benchi kipaji pia kinashuka. Waziri wa fedha alitumia busara yake kumuomba msemaji wetu akatuna. Wananchi wakamwambia unatuvimbia, tukutane TFF. Unajua bila yule bila Vediali, hili swali lilikuwa lishaisha, wangenyamaza sawa ya. So masharti walompa mepesi, andika barua ya kutuomba sisi samahani na utoke mbele ya waandishi wa habari uombe samahani. Ina maana ni dhahiri kwamba hawana shida naye. Ina maana wanawaonesha kwamba sisi ni wakubwa na tulikuacha. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee kuwa na moyo wa huruma, ikiwezekana hata hao masharti wapunguze.
Huoni kama kuna issue ya Usimba na Uyanga hapo ina
Unajua hizi timu zinaongozwa sana na nguvu ya mashabiki na viongozi wako pale kwa nguvu ya mashabiki. Engineer sikachaguliwa yule na viongozi wa Simba so wamechaguliwa pia baadhi. Kwa wako pale kwa nguvu ya mashabiki. Kwa lazima cha kwanza wahakikishe shabiki wako anafurahi. Na ndio maana Yanga akasema tukimwacha huyu mashabiki zetu watatuona si viongozi wa aina gani, tudili naye. Na wakidili naye yule atakuwa kama mzee Magoma.
Tena
Polisi mahakamani, polisi mahakamani.
Mambo anajirudia.
Kwa sababu gani? Wale jamaa mimi naamini kabisa Yanga hawezi wakadai kitu ambacho sio haki yao. Wangeona kabisa kisheria wamefeli wangeacha. Lakini hadi wamedili na hili swala, ina maana kiukweli ni dhahiri shahiri Kagoma alisaini. Ila jamani wananchi, tumeni busara kidogo, ni zao la Tanzania hili.
Umesikia mechi ya kirafiki ya Simba na JKT?
Nimesikiliza lakini umeme nyumbani umekatika, kwa sijaiona.
Wewe umekatika usingizio.
Umeme umekatika ngapi ngapi?
Watu mpaka sasa hivi hawajui matokeo.
Matokeo utaona. Washeni data kama sio 5-0.
Tarubia nani kashinda?
Si Simba kashinda, kwani matokeo yanashinda. Wewe ukiona mechi haionyeshi, ujue Simba anashinda. Mechi haionyeshi ama Simba ashinde. Si haionyeshi? Wanashinda.
Anasema kwamba sasa hivi hamna mchezaji ambaye ana kibali, wote wana vibali.
Timu imeenea, ina maana kuanzia baada hizi international break tutaanza kuona timu halisia. Yaani hamna yale maswala sio tumecheza na sio na wachezaji B, sio wengine timu zimeenea, tunaona performance original na mpira utaonekana. Na mimi naamini Yanga sikaanzia mkoani. Atamaliza mechi zake za mkoani, akirudi Bongo anakaa pale juu. Akirudi mechi za nyumbani Yanga anakaa pale juu.
Yaani akirudi.
Kwa sababu vile viwanja vya mikoani ni vigumu na ameshinda na ataendelea kushinda. Kwa hiyo akirudi Bongo nafasi ya kwanza ya kwake.
Kwa Simba umuoni pale juu.
Ile nafasi ina wenyewe bado nitawaona msimu kaishika ile nafasi ina watu.
Simba kaishika tu kwa muda.
Labda msimu ujao naweza nikaiona timu yangu. Sisi tupo kwa niaba ya kutengeneza, sio kusifia. Na nashukuru wana Simba wanaanza kunielewa, wana enjoy kupitia Mchome. Nafanya kazi kubwa jamani, nimejitoa muhanga kuitengeneza timu na imekuwa imeanza kuja.
Lakini cha ajabu baadaye wanishukuru, wanaona aibu, wananitukana. Ile ni aibu kwamba Mchome umefanya kazi ngumu, wanaona aibu.
Kwambia.
Kuniambia asante wanaona aibu. Kwa hiyo wananikubali tu kiaina. Kwa hiyo ndio hivyo.
GB64 bwana asha sasa hivi yeye anasifia sasa hivi.
Ni kazi kubwa tulioifanya. Unajua mwanzoni tulikuwa wengi ambao tunaambiwa si tuko 10, si 15, si 20, lakini lengo letu ni kuitengeneza timu ikisimama. Mimi Simba kimbabua Yanga goli 7, Mchome naongea nini? Nageuka naambia ubaya ubwela. Lakini tukipasuka mimi nitasema bado tunahitaji tuimarishe ulinzi, viungo na nini.
Lakini GB64 sasa hivi Simba anafanya vizuri, amerudi sasa kuisifia Simba.
Simba imefanya vizuri mechi gani? Hizi ni mechi za utangulizi.
Sinaongoza ligi.
Fountain Gate haina vibali. Tabora haina vibali. Huwezi kusema bado. Kuna mechi 5. Katika hizo mechi 5 kuna moja ya Azam, moja ya Yanga. Hizo 5 zinazofuata. Akiongoza ligi amecheza hizo mechi. Mimi nasema fresh, mwanaume karudi. Akiongoza ligi baada ya mechi 5 kacheza na Yanga, kacheza na Azam, Simba yuko pale juu.
Baada ya mechi 5
Tasema kweli ubaya ubwela, Simba imerudi. Lakini saizi bado hizi timu ni mchekechea. Bado.
Mchome, tuambie kitu ambacho hatujakuuliza ungependa kuzungumza.
wanasema baada
Mimi niwaambie tu jamani, mimi niko fiti na nimekuja kuburudika. Palipo na warembo Mchome ipo. Unaona maua ya Kiarabu leo mtani huu.
Sasa Mchome, tukizungumzia issue yako ile uliongeaga kuhusiana na kumpa GB64 simu Juzi ameijibu na akasema kwamba wewe umempa simu ya utapeli kwa sababu umeenda kuchukua simu ya kumkopo. Baada ya kuchukua simu ya mkopo ndio ukaenda kumpa. Kwa hiyo na hela ulipewa zaidi ya 800,000 umnunulie simu ya 800,000, ila anakuita wewe kishandu na tapeli. Sasa una lipi la kujitetea juu ya hilo?
Unajua mimi Kishandu.
Unaitwa wewe Kishandu na utapeli. Unajua maana ya Kishandu?
Kishandu solo
Wachukua simu unaondoka nayo.
Wale GB bwana lazima mzungumzie Mchome apate training. Mwanangu sikufichi. Hadi waandishi wa habari YouTube ukiandika utakutana Mchome sijui hivi, Mchome. Yaani lazima weke neno Mchome ili apate viewers. Yaani YouTube bila kumjaji Mchome upate viewers. Yule jamaa njia pekee ya kurudi mjini lazima ataje jina langu. Mchome big brand bro. Pale getini bila hela uvuke, mimi nimevuka.
kwa jina Mchome.
Brand kubwa, jina Mchome tu. Kwa hiyo GB nilimpa simu ya ile ni second hand. Mimi sifichi, ile simu ni zile za Dubai. Nimenunua pale China Plaza, ni Samsung A14. Kwenye simu za mkopo hiyo haipo. Umeelewa? Ni Samsung A14. Yule jamaa alitaka kuiuza ile simu. Kwa hiyo ukirestore inakuomba pini.
Ndio.
Kwa sababu email si haujui.
Ndio.
Kila ukirestore inaomba pini. Akaja kusema ile simu ni ya nini? Ni ya mkopo. Nikamwambia hii simu sio ya mkopo, wewe una restore uuze. Alikuwa anamuuzia yule Mwanaidi wa Maximum, yule Mwanaidi yule mwembamba mwembamba yule. Ndio alikuwa anamuuzia yule binti. Kwa kila kirestore simu inaomba password. Oh, hii simu vipi mbona si elimu ndogo? Anashindwa kuelewa kwamba ile simu ni aina gani, lakini nimwambie tu kitu kimoja. Sisi ni familia. Maisha ya chuki sio mazuri, haya ni maisha. Na lengo ni kuitengeneza Simba. Sisi ni wamoja, tumepigana kwa pamoja, tumesaidiana, tuliposaidiana inatosha. Kila mmoja angalie maisha yake. Kama anaweza kuishi bila kumtaja Mchome, aache aone, anapotea mjini.
Mchome.